Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma, ni vingi sana, lakini ni vizuri pia kusubscribe chaneli hii ili upate mwendelezo wa mafunuo kadri Mungu anavyojifunua kwa kila namna na kila hatua, ili tupate kujenga ufalme wa Yesu duniani, ili atakapokuja akute kanisa ambalo liko hai. Leo tunaenda kujifunza dhambi inayoongoza kuua watu wengi na kuwakosesha mbingu. Dhambi inayoongoza kuua watu wengi na kuwakosesha mbingu ni kutokuwa na imani na Yesu. Dhambi inayoongoza kuua watu wengi na kuwakosesha mbingu ni kutokumwamini Yesu. Yohana 3 mstari wa 16 na 18 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Narudia hapa, amwaminie yeye ahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Swali, kwani Yesu ni nani katika ulimwengu huu? Swali, kwani Yesu ni nani katika ulimwengu huu? Jibu, Yesu ni Mungu na ni Baba wa wote wenye mwili. Jibu, Yesu ni Mungu na ni Baba wa wote wenye mwili. Yohana 14 mstari wa 9 inasema, Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Narudia, Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Umeona, habari hii ilitokana na Filipo kutaka kumjua Baba, maana alitaka amjue Baba ambaye alisababisha sala ya Bwana au sala ya Yesu inayosema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Filipo akataka kujua, tuonyeshe Baba, yatosha. Ndipo akajibiwa hivyo. Tuone mifano ya watu waliokataa kumwamini Mungu wasisamehewe na wakaangamia. Hesabu 13 mstari wa 30 hadi 31 inasema, Kalebo akawautuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi Kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Umeona, Waisraeli hawakumwamini Mungu wakaangamia. Imani, imani, imani inaua ukiitumia vibaya kwa hofu. Hesabu 14 mstari wa kwanza na wa pili. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Umeona, Waisraeli hawakumwamini Mungu pamoja na kuwavusha bahari ya Shamu, na wote walioshindwa kumwamini waliangamia jangwani, isipokuwa Kalebu na Joshua. Hesabu 14 mstari wa 37 hadi 38 inasema wazi, watu hao walioileta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele ya Bwana. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwao wale watu waliokwenda kuipeleleza ile nchi. Umeona? Mfano mwingine, mwizi aliyeshindwa kumwamini Yesu msalabani akafa na akaikosa peponi. Luka 23 mstari wa 39 hadi 43 inasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akasema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Kumbuka Yesu ni Mungu. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Imani, imani, imani katika Yesu inasamehe dhambi zetu zote na kutuokoa na mauti. Hivyo mwamini Yesu kwa vitendo upate kupokea ahadi zake zote. Amina. Maana imani bila matendo imekufa. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.